Once umeweza kufahamu ile process, then you're on the right track. And kama unavyosema, one of the reasons why watu wanajipata katika situations ambazo si favorable ni kuwa ile foundation, ile due diligence most of the time haijafanywa vizuri, na pia kuweza kuelewa ni wapi unaingia, ni mahali gani, kuko vipi, so that unajua ile mwanzo kama nilivyosema awali, kwa mwanzo usipoweza kufanya hii process ya mwanzo vizuri, then there is high likely that then utapatikana na shida.
Kweli. Kweli.
But if umefanya research yako vizuri, umefanya due diligence yako vizuri, ume make sure that umeinvestigate vizuri, ume make sure that wewe mwenyewe umefanya investigation yako kwa ground, kwa sababu saa nyingine it is very important that uende ground, utafute majirani, uwaulize kuhusiana na hii ardhi, you understand, ni ya nani, kama yule anayetaka kukuuzia ndo mwenyewe ama kuna watu wengine ambao wana claim ni wenyewe, you understand?
Na ile ardhi, naam. Yeah. Je, ina mzozo?
Je, ni mzozo? So hivi ni vitu ambavyo ni muhimu, watu wengi wana ignore, wanafikiria kuwa wakipata ile title, watakapofanya search, that is the end of it. But sometimes unaweza kupata search ukapata iko sawa, but at the end of the day utapata instances whereby huyu anayekuuzia ashauza ile ardhi kwingine, ambaye ni kitu ambacho kinatokezea.
Subhanallah. Sana.
So as part of due diligence, yule anainunua pia ni muhimu kuwa aende ground, atafute majirani, atafute nani, maybe kama ni area ambaye haina title, atafute chief kuconfirm yule mwenye ardhi kama ndio mmiliki wa ardhi. Unajua ukikaa na majirani utapata information ambazo zitakusaidia.
Nyingi.
So hizo pia, in as much as si official per se, but it goes a long way to be able to determine nani ndo mwenye miliki wa hiyo ardhi.